We mwana, au choki? Eh? Mbona nifuata fata sana sipumui?
Sekela. Wanadamu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa, na sio maarifa ya jamii ambayo unasoma darasani. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa uwezo wangu mdogo wa kufikiria na fikra zangu zinanituma ya kuwa wewe ni kitu kidogo sana katika ulimwengu. Hauna lolote, hauna uwezo, isipokuwa unategemea nguvu zetu sisi mizimu. Hivi wewe sisi ndio ulituita au sisi tulikuita?
Saa ngapi mliniita mimi? Au nilikuja mwenyewe lini? Saa ngapi? Una ushahidi wewe? Je, si mlikuwa mnafanya kazi na wazee wangu? Sasa mbona mnanitesa mimi? Mimi nililisi tu mikoba, kulisi mikoba jamani ndio.
Sekela, ukishakubali kuolewa shati ulale bila ya nguo.
Hapo kwenye kulala bila nguo hapo ndo patakuwa na changamoto. Hapo. Kulala bila nguo rwa nyoko. Alafu wewe sasa hivi umekuja na kipara wewe. Ulikuwa na nywele wewe. Ah, sasa hivi umekuja na kipara. Hivi. Ai. Ai, ai. Ngoja kwa niachie basi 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 basi, wewe utaniua wewe, unapenda kunikaba.
Sekela, hakikisha unafuata amri zetu na kutekeleza yale tunayohitaji, la sivyo.
Hey. Kaya yu kaya yu. Hey. Ai, kazi yao ngumu ngumu.
Da. Kamkubwa. Ndio umeshafikia katika hali hii. Hata mkeka una, tunakaa kwenye mashuka.
Kama unavyoona ndugu yangu.
Ila kweli. Ila tatizo hasa ni nini ndugu yangu? Maana mimi nimepokea taarifa juu juu tu. Oh, sijui kaka yako huko anaumwa, ana hali mbaya. Sijafanya kila kitu. Nikabeba mizigo yangu pap, nikasema nije. Nini shida kaka mkubwa?
Nimejiandaa, nimetoka ndani, naenda msalani. Nilikuwa naenda kuoga. Ghafla sijafika, nimefika tu mlangoni. Nimepigwa na kitu kizito sana. Ila Kitila alikuja.
You can call me Kitila. Ilipotokea sio ujinini wala mizimuni, lakini wanapenda kuniita Kipala Mshenzi. Nina furaha sana siku ya leo kwa sababu ni siku yangu ya kuzaliwa. Mahala nilipotokea ni giza nene. Kuna siku yangu ya kuzaliwa, watu wamekula, watu wamekunywa, watu wameselebuka wawezavyo, lakini nina huzuni kubwa sana. Katika hiyo hali uliokuwa nayo hauwezi kujisaidia hata siku moja.
Oh! Hoi! Hoi! Da! Hey. Yaani mambo yameshafikia hatua hii.
Imefikia sasa hivi mnaanza kushindana kama Simba na Yanga. Mmeshakuwa wapinzani mitaa hii. Sekunde chache ndugu yangu aishaamua kukukalisha chini. Na inaonekana hicho alichokupiga inaitwaga kaa Kalimanzira la Dar es Salaam. Ukikaa ovyo umeliwa ndugu yangu. Uchawi wenu mtaa sasa hivi ni wa kushindana tu. Ushindani mwanzo mwisho. Ukichelewa kidogo umelambwa. Ukikaa vibaya umeliwa. Haya, sisi kama ndugu zako ambao hatujui lolote wala chochote, ingalikuwa uchawi wenyewe umekabidhiwa ndio konki. Haya, konki umekalishwa. Haya, sisi vigagula tufanyie vipi ndugu yetu?
Ba mdogo, shikamoo.
Miliaba, ujambo?
Sijambo. Vipi huko toka?
Salama.
Karibu.
Asante kamkubwa. Kabinti ketu ndo kamekuwa hivi.
Ah, kashakuwa. Vipi utokapo? Sekela kakwambia nini?
Baba, subiri kwanza nikae.
Sasa sikizeni. Hapa ishaanza mambo ya mikoba mikoba, sijui mnaanza kuelezeana nini mdogo mdogo. Hebu mimi naombeni niwaache niende ndani nikapumzike. Chumba changu si ni kile kile? Au sasa hivi ushapangisha kamkubwa? Alafu wewe umenishinda tabia.
Imekuwaje?
Kanipatia dawa kama huduma ya kwanza, lakini kuna maelezo mengine kanipatia.
Unajua nilivyokuwa na pale nje sikushtuka sana kwa sababu nilishaambiwa kuna ugeni. Lakini sasa nilikuja kushtuka baada ya wewe kuniambia kwamba wewe ni mtoto wa Mzee Mhewa. Mzee Mhewa namfahamu vizuri sana. Na tumeshirikiana kwenye mambo mengi sana. Imekuwaje yeye akapata na hali hiyo? Hakuna shida. Kama alivyokuelekeza, nitampatia msaada wa awali. Ila sasa ili apone kabisa, wewe lazima ufanye jambo.
Nifanye jambo? Jambo gani hilo?
Inabidi wewe ulale na Kitila.
Kitila? Kitila huyu ndo nani? Na kwa nini nifanye hivi? Mbona kama tiba ya huyo mzee ni ngumu hivi? Sidhani kama nitaweza.
Umenena vyema. Wewe nenda kamuelekeze baba yako kwamba Sekela amesema kwamba anatakiwa nilale na Kitila. Ndo tiba yako kubwa ambayo hutodhurika tena. Kwa sasa hivi nakupa usembe mweusi. Uwe usembe mwambie azungushe kwenye nyumba. Ikishindikana kuzungusha kwenye nyumba, aweke mlangoni na kwenye kila pembe ya nyumba. Umeelewa?
Ndio.
La kuhusu Kitila zingatia sana. Sana, zingatia sana, kaongee naye. Mwambie Sekela amesema Kitila. Kitila.
Nimekwambia hivyo?
Ndio baba, lakini wewe Kitila ndo nani?
Nitakwambia. Wewe nenda ndani kaiweke hiyo dawa, afu tutazungumza.
Sawa baba.
Huu ni mtihani. Mwanangu atanielewa kweli? Mtu mzima naumbuka.
Vipi? Uko sawa kweli?
Niko sawa mpenzi.
Mbona kila nikikuangalia uso wako hauonyeshi ushirikiano?
Niko poa kabisa.
Una tatizo gani?
Kuna jambo linanivuruga akili yangu.
Jambo gani?
Jambo ambalo kila nikiwaza nakosa majibu. Babangu ni mgonjwa sana.
Natambua fika kwamba babako ni mgonjwa, lakini unataka kuniambia kwamba hiyo ndio sababu ya kupelekea kuwa hivyo?
Ndio sababu mojawapo.
Kama hiyo ndio sababu mojawapo, pili ni ipi?
Kuna sehemu babangu kaniagiza kumchukulia dawa yake, lakini nilipofika kule kuna masharti nimepewa, na sharti hilo ni gumu sana. Sharti hilo nikalale na Kitila.
Kitila
Ndio.
ni nani?
Huyo Kitila mpenzi wangu simfahamu. Na kitu kinachonipa mawazo ni kwamba naenda kulala na mtu ambaye simfahamu, sijui alivyo, sijui ni wa namna gani. Na niliporudi nyumbani nikamuelezea baba yangu, nikamuuliza Kitila ni nani? Hakunipa majibu yaliyonyooka tu, akaniambia kwamba tutaongea.
I see. Hili swala ni gumu sana. Yaani jinsi ulivyolipokea kwa uzito, na mimi ndivyo ulivyoniumiza hivyo hivyo, na nimeweza kulipokea kwa uzito. Lakini usiwaze mke wangu.
Udugu.
Niambie ndugu yangu.
Ah, safi. Upo?
Nipo ndugu yangu.
Sasa unajua nini? Mimi nilipofika hapa nimegonga we, unajua kugonga? Nimegonga, gonga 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 gonga, gonga kweli kweli. Nikahisi kwamba uko ndani na vichenchede, ushaanza kumsaliti binti yetu.
Niko nimepumzika ndani huko. Niko pamoja naye bega kwa bega.
Ah, sawa, au huo ndo wanaume. Sio bebelu ule umalaya umalaya wa kipindi kile. Achana nao.
Ah, Bwana Kirobotonyo. Kwanza bora umekuja. Maana nilikuwa natafuta mtu wa kuzungumza naye na jambo linanitatiza kidogo. Hebu njoo tuzungumze kidogo.
Ah, wewe. Unataka unipeleke chema na mimi nitongoze?